Tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kasema katika maneno yake ya kwamba misikiti ni nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, asiombwi yoyote katika hiyo misikiti isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunashahidilia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika katika uungu wake, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mjumbe wake. Waja wa Allah, na utanguliza usia bila kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa kumcha Allah ni wasia ambao wa wale waliotutangulia, watu wa kwanza na watu wa mwisho. Moja kwa moja, ndugu zanguni Waislamu, tuingie katika mada yetu, ambayo mada yetu ni kichwa cha maneno ambayo aliyoyaandika Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, Allah mrehemu. Anasema katika maneno yake, anna Allaha la yarda an yushrak fi ibadatihi ahada. Kina mama wa Kiislamu, tusimamie katika haya maneno, tuyazingatie kwa makini. Wenye kuandika waweze kuyaandika, wenye kuyafuatilia wayasikilize kwa makini. Ni maneno mazito ndugu zanguni Waislamu. Anna Allaha, yasikilize haya maneno. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala haridhii hata kidogo. Allah hapendi, Allah anakasirika. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake alizoziweka Allah haridhii hata kidogo binadamu kumshirikisha Allah na kitu chochote. Allah haridhii. Kwa nini Allah haridhii na hicho kitu? Kwa nini Allah akasirike na hicho kitu? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala achukie kwa hicho kitu cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Li'annahu huwa ad-dalal, li'annahu huwa al-kufr wad-dalal, wa huwa azlamu dhulmu. Sikiliza kwa makini mama yangu, sikiliza kwa makini ndugu yangu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asiridhie hicho kitu? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ni mtu kupotea na ni ukafiri. Tayari wewe ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala umeishatoka katika Uislamu, uko kafiri. Ni upotevu na ni ukafiri. Wa huwa azlamu dhulm, na ni dhulma kubwa ambayo unakuwa umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhulma kubwa ndugu zanguni Waislamu. Allah haridhii ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala. Weka hichi katika akili yako, kaa chini ukifikirie, kisome hichi kifike katika moyo, kiweke katika itikadi yako, ukae unajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haridhii ushirikina hata kidogo, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini anachokiridhia Allah? Nini anachokiridhia Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anaridhia nini? Allah anatuambia katika Qur'an, waraditu lakumul islama dina, tumekuridhieni nyinyi muwe Waislamu, tumeridhia Uislamu ndio iwe dini yenu. Uislamu ni nini? Sikiliza maana ya Uislamu, ujue ya kwamba wewe mama wa Kiislamu au wewe dada wa Kiislamu au wewe Muislamu wowote, kama haujajua maana hii ya Uislamu, tambua ya kwamba Uislamu maana yake nini? Kwa sababu yawezekana wewe unajidai mimi ni Muislamu, Nimezalikiwa katika Uislamu, lakini tayari umeisha toka katika Uislamu. Allah anaridhia Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu. Waraditu lakumul islama dina. Nini maana ya Uislamu? Nini maana ya Uislamu? Kizingatie hicho. Alislam huwa alistislamu lillahi bitauhid. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid. Ifraduhu birububiyya, bimaana wewe Muislamu ukae unajua ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye ambaye aliyekuneemesha, ndiye ambaye aliyekuumba. Kwa sababu yeye ndiye aliyekuneemesha hizo neema, usizielekezi katika viumbe wengine, usizielekezi katika viumbe wengine, zielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya Uislamu, jambo la kwanza tunaona alistislamu lillahi bitauhid, ifraduhu birububiyya walkhalqi watadbir. Niye peke yake aliumba, hakuna kiumbe chochote kiliumba. Niye peke yake kuendesha ulimwengu unavyoenda na kuona gisi unavyotembea wewe, niye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ifraduhu bijamii anwa'i al-ibada, na kumpwekesha kwa ibada yoyote ambayo unajua hii ni ibada, nimridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifai kuwaridhisha majini, sifai kuwaridhisha viumbe yoyote, wa kuridhishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah akakataa akasema la yarda, Allah haridhii kabisa watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ala maratibu dhulm huwa shirk. Dhulma ina maratibu, dhulma ina ngazi. Kwa hiyo ngazi ambayo ni kubwa sana, dhulma ambayo ni kubwa sana ni wewe unashindwa kuchinja kwa ajili ya Allah, eti unachinja kwa sababu mambo yako yaende vizuri, eti unachinja kwa sababu msumbue fulani, eti unachinja kwa sababu labda mambo mengine ya kujikinga. Hiyo ni dhulma ambayo Allah anasema ya kwamba ni dhulma kubwa sana. Sikiliza Allah anavyosema. Allah anasema katika Qur'an, inna shirka la dhulmun azim, shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni dhulma kubwa, Muislamu. Hicho kifike katika moyo wako, kielewe ndugu yangu Muislamu, haikutosheleza. Maana yake ni kitu ambacho unapashwa kukijua kabisa, ukakielewa na ukakisoma, ukajua ya kwamba shirki ni moja katika dhulma kubwa. Allah anazidi tena anatuambia, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmi. Allah anasema kwamba waaminifu wazuri ni wa nani? Waaminifu wa cha Mungu ni wa nani? Waislamu wazuri ni wa wapi? Ni wale Waislamu ambao amanu, walimwamini Allah, walishikamana na tauhid, walimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmi ay bishirki, hawakuchanga imani zao na ushirikina, hawakuchanga Uislamu wao na ushirikina. Wao walisimama katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walistislam, ndio tukachukua maana ya Waislamu tukasema alislamu alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa, na wewe kunyenyekea kwa Allah na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walbaraatu minashirki wa ahli, na mtu kuwa mbali kabisa, kuepukana kabisa na shirki na watu ambao wanahusikana na mambo ya ushirikina, ukaepukana nao. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, dhulma kubwa, Allah akasema alladhina amanu, wale ambao wameamini hawakuchanga imani zao na ushirikina. Mtu yuko na msimamo mzuri, hata kama atapigwa na matatizo, labda kazi imekataa, ugonjwa labda ndio hivyo tena, Atajua ya kwamba mwenye kuelekea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Acha nisimame usiku nimlilie Allah, hata nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, atamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio ambao Allah amesema ya kwamba wameamini, hawakuchanga imani zao na dhulma. Ndugu zanguni Waislamu, Sheikh rahimahullah akaendelea katika maneno yake mazuri, maneno ambayo yamekuwa bora, hata zile muallaqati saba ziliandikwa kwenye Alkaaba pale, zikaandikwa kwa dhahabu. Haya kuandikwa kwa dhahabu, yameandikwa kwa mkono, lakini ni maneno mazito ambayo yamefuta ushirikina, yamefuta, yamewaleta watu katika ibada ili wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna kitu gani ndugu zangu Waislamu kikubwa kinyume na kumtambua Allah na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Na kama watu wanamshirikisha Allah na kama watu wanamkosea Allah, ni Waislamu lakini wanamshirikisha Allah, bado hawajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, hawajajua msingi wa dini wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema la malakun muqarrabun, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Akasema ya kwamba hapa kaonesha ya kwamba ndugu zanguni Waislamu, li rabbi haq la yambaghi li ahad. Ameonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na haki ambazo hairuhusiwi wewe Muislamu kuzimtendea yoyote kinyume na Allah, japokuwa atakuwa ni viumbe ambao ni viumbe wakubwa. Malaika ni viumbe wakubwa, Jibrili ni kiumbe kikubwa, Jibril, Mikail, Israfil, hao ni malaika ambao Allah amewatutajia katika Qur'an na Mtume ameomba hata katika dua akawataja. Ni kwa sababu ni viumbe wakubwa na ni viumbe ambao wako karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumekatazwa tusiwaombi hao viumbe, wala nabiyu mursal wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hatujaruhusiwa kumuomba mtume wala hatujaruhusiwa kumuomba Isa, hatujaruhusiwa kumuomba Musa, Ibrahim, Nuh. Hao ni mitume wakubwa wakubwa, ulul azmi minar rusul na wengineo. Amekataza hapa. Shekhe ameonyesha ya kwamba ikiwa hawa ni viumbe wakubwa, viumbe ambao ni viumbe wakubwa ambao wako karibu na Allah, tumeomba tumekatazwa tusiwaombi, itakuwaje wengine ambao ni viumbe dhalili? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki zake Allah ni kumfanyia ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hata ukitizama sifa zake Allah ni tofauti na binadamu, ni tofauti na malaika, ni tofauti na viumbe wote aliowaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh akamalizia akisema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Tumefungua muhadhara wetu kwa hii aya na hivi tutamalizia kwa hii aya ambayo ni aya nzito sana ndugu zanguni Waislamu. Wa anna almasajida, akasema wa anna almasajida, kwa hakika almasajida. Ndugu zanguni Waislamu, katika aya hii kuna maana mbili. Kwanza ya almasajida, almasajida allati yu'bad, allati yusjadu lillahi alaiha, ni vile viungo ambavyo vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo vinajulikana ikiwa uso pamoja na vitanga vya mikono na magoti pamoja na ncha za miguu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni nyumba zinazotengenezwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba zinazotengenezwa ili kuinua neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi maana mbili zote zinaonekana ya kwamba zinasimamia katika kitu kimoja. Kama watu wanasujudu, wanaweka kichwa chao chini, wanasujudu na vile viungo, wanamsujudia ni Allah. Hawaruhusiwi kufanya hivyo katika viumbe wengine, wanaruhusiwa kufanya hicho kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile misikiti, kama inatengenezwa misikiti, inatengenezwa misikiti ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakataa akasema, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hapa ndugu zanguni Waislamu, Allah Akawa amesema asiombwi yoyote katika msikiti, asiombwi yoyote katika msikiti, ima mtume wala malaika wala walii wala yoyote yule, haturuhusiwi kumwomba kinyume yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunajua ya kwamba katika kuomba, ndugu zangu Waislamu, addu'a qisman, dua ziko aina mbili. Kuna duaul ibada wa duaul mas'ala. Kuna dua ambayo ni ibada, ambayo duau thana, dua ya kumsifu Allah. Allah anapenda sana kusifiwa Allah. Leo tunawasifu binadamu, tunawasifu watu wengine, tunashindwa kukaa chini na kumsifu Allah. Unaposema subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, hiyo ni dua umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dua ya kwanza. Dua ya pili ni dua mas'ala, dua ya kumwomba Allah akupe uongofu, Allah akujalie, Allah akutoe katika matatizo. Dua zote hizi Allah ametukataza, haturuhusiwi kuomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio Allah akasema fala tad'u ma'a Allahi ahada, imma du'aul ibada, du'au thana au du'aul mas'ala, ima dua ya ibada au dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ndugu zangu Waislamu, Allah hairidhii shirki, Allah anachukia. Kama Allah alianza kuiteremsha adhabu, tunasikia adhabu ya kaumu Nuh, ndio watu wa kwanza ambao Allah aliwaadhibu ni pale ambapo walimshirikisha Allah. Alikasirika Allah akayaweka maji ambayo yalitoka chini na mengine yakatoka juu, kwa sababu watu tu walizielekeza ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie tuwe watu wa tauhid, Allah tuepushe na ushirikina. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabii Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim.